Silanare namayiana oleng.
Naomba wapatie microphone.
Mombe ishori microphones.
Thank you.
Praise God. Praise God. His Excellency, our beloved President, William Samoei Ruto, the fifth President of the Republic of Kenya, the Commander-in-Chief of all the Army Forces, aka mtoto wa Mungu asiyejua kushindwa ni nini. Ndio, haujawahi shindwa tangu ukiwa mjumbe, naibu rais, hata sasa hivi ukiwa rais, Kenya iko salama mikononi mwako. Maana Mungu unayemtumikia hajawahi shindwa. Si tunaelewana jamani? Our governor, Honorable Ole Ntutu, aka Ole Rumas, mchapakazi. We are proud of you. Mama wetu, the first Masai lady to be a CS, Honorable Soipan, aka Entito Loiboni Nimiboro you. Our super senator, Honorable Ledama Olekina, you're welcome. Our strong and able MP, Honorable Ken Obaigi yok nkiasin menkiri. Ametejo apa meyieng'i irmoruak anya nkiri nkiasin enyae. Together with our MCA, dorrop tosesen kake edo toonkiasin te maendeleo. And all protocol observed. Olosho le papa o yeyio, o kanisa Enkai e Mosiro pookin, meisisi Olaitoriani. Bwana Yesu asifiwe. My names are Favor Pwan, Mereu, and Tito or Bishop. Na ukinipenda niite enkinyakuironkai nang'amu tekeper ilomon oyaki olosho. Mheshimiwa Rais, najua umeelewa hiyo. Maana ukiwa rais unajua kila kitu. Na Mheshimiwa Rais, siku moja nitakuwa rais kama wewe. Hiyo ni ndoto yangu. Na maana utakuwa mzee wa miaka mingi na utakuwa bishop, maana ulisema ukimaliza urais utatiwa mafuta ukuwe bishop. Na kuhakikishia kama vile umetutembelea leo, lazima pia mimi nitakutembelea. Just be my mentor. Leo ni siku kuu kubwa sana ambaye Mungu ametujalia. Kwa sababu zaidi ya miaka 30 iliyopita hakuna rais amekanyanga Mosiro Ward. Na theme ama mada ya mkutano hii ilikuwa divine visitation. Na Mungu na enyewe Mungu ametuneemesha akatutembelea na kukuleta hapa leo ututembelee. Na tunakupenda sana sisi kama Mosiro. Asante kwa kukubali mwaliko wetu kutoka kwa mbunge wetu Honorable Ken. Sisi kama Mosiro tunakupenda. Kwanza familia yetu. Tunakupenda sana, tunakuheshimu. Kwanza mimi na dada yangu ambaye tunasimama na yeye hapa. Sema.
Mimi na dada yangu tunakuombea sana. Maombi ya watoto inaenda mbinguni direct.
Ujue uko na baraka ya watoto?
Ujue uko na baraka ya watoto. Juu sisi hatuna dhambi.
Mheshimiwa Rais, don't forget that uko na baraka ya watoto. Sisi huwa tukiomba maombi yetu inaenda mbinguni kwa spidi ya 100. Na Mheshimiwa Rais, Mathayo 11:28 inasema, njooni kwangu nyinyi mnaelemewa na mizigo mizito na nitawapumzisha. Leo tunakuletea mizigo zetu kama Mosiro, kanisa la Kristo. Tafadhali tunakuomba tuwekee Mosiro katika ramani ya taifa. Na tafadhali tunakuomba na Mungu akuguze leo. Maana naona Mungu atamguza rais. Mungu akupokelee dhabihu zote ambayo utatoa leo. Na pastors wakiongozwa na babangu, tafadhali rais akiguzwa, maana ninaona ataguzwa, akitoa dhabihu zake msirudishe, maana hakuna mahali imeandikwa kwa Biblia mtu akitoa dhabihu zake watumishi wa Mungu watamrudishia. Tafadhali msirudishe. Aki msirudishe.
Patia makofi mazuri.
Mheshimiwa Rais, nisaidie tu niseme hii kwa ufupi. Tufanyie Mosiro kaulu kama ikulu, maana ni ngumu kutembelea ikulu, ni kama kwenda mbinguni. Wacha tu leo tufanye Mosiro ikuwe kama kaulu yetu ndogo. Hata kama sijasema vizuri ama nimesema. Tufanyie Mosiro ikuwe ikulu yetu kidogo, maana ni ngumu sana kutembelea ikulu. Na tafadhali leo nimefurahi sana na sikia ukiwa nyumbani, na Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Na leo nitalala na viatu.
Amen.
Nimefurahi sana. Mungu awabariki.
Amen, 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 amen. Your Excellency,
Mheshimiwa Rais,
amen.
amen, amen.
Amen. Thank you, thank you.
Asante.
Umebarikiwa na watoto, na watoto maombi yao inaendanga express.
Tamayianaki yiok onkera. Naa kesipa ajo ore enkomono oonkera nitoriori alo keper.